Kinara wa Azimio Raila Odinga afanya ziara kaunti ya Vihiga katika jitihada za kupigia debe chama cha ODM. Mbunge wa Pokot South David Pkosing afika katika kituo cha polisi cha Kapenguria kuhusiana na semi zake wiki hii kuhusu hali ya usalama eneo hilo. Na wabunge kuanza mpango wa kuunda hoja ya kubanduliwa kwa waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u kutokana na madai ya kuchelewesha fedha za ustawi wa maeneo bunge.
Tukasema hivi, lazima aweke pesa za CDF ndio watoto waweze kusoma. Kama hataweka pesa ambazo zinatosha basari, tukirudi bunge, kazi ya kwanza tutafanya ni kuweka sahihi tupeleke yeye nyumbani.
Naam, kwa sasa mtazamaji, tunaanzia katika maeneo ya magharibi ya Kenya ambapo kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga kwa sasa amepinga mazungumzo kati ya Rais William Ruto na Jaji Mkuu Martha Koome akisema mazungumzo hayo yatahujumu uhuru wa mahakama. Raila aliyezungumza wakati wa kikao cha wajumbe wa ODM katika kaunti ya Vihiga aliungwa mkono na katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna aliyesema Koome anafaa kufuata sheria kwani huenda akashawishika na Rais William Ruto kuondoa makesi kotini. Katika hafla hiyo ya kuwasajili wanachama wa ODM, siasa za magharibi zilishika kasi huku viongozi wakiwarai wana magharibi kuhamia ODM kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kinara wa Azimio Raila Odinga yuko katika maeneo ya Vihiga ambapo anaendeleza mchakato wa kuwasajili wanachama wapya katika chama cha Chungwa. Kwa sasa tunarejea hapa jijini Nairobi ambapo kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kwa sasa anaongoza mkutano wa wajumbe wa kitaifa wa chama hicho kubaini mikakati ya mwaka huu hususan kabla ya uchaguzi wa viongozi mbalimbali wa chama kufanyika. Kwenye mkutano huu unaofanyika katika makao makuu ya Wiper hapa jijini Nairobi, wajumbe hao wanapania kuweka wazi azma ya Kalonzo kuwania urais mwaka 2027 au iwapo watasalia kwenye muungano wa Azimio. Kwa sasa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Mike Kaguongo ambaye amekuwa katika mkutano huo ambao unaendelea kwa sasa katika eneo moja hapa jijini Nairobi. Mike Kaguongo, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hebu tueleze tu kuhusiana na siasa na mikakati ambayo imewekwa mbele ya siasa za uchaguzi wa mwaka 2027.
Sana Paul Kirobi, bila shaka na kupata vizuri kutoka hapa eneo la Karen, kaunti ya Nairobi, na ambako chama hichi cha Wiper asubuhi na mapema leo hii takriban mida ya saa 4 kimeanza rasmi mkutano huu wa wajumbe na ambao bila shaka unafanyika hapa katika makao makuu ya chama hichi cha Wiper katika mustakabali tu wa kufanikisha malengo yake ya mwaka huu kabla hususan ya mwaka 2027 kubaini mikakati mwafaka ambayo labda wanapania kuitekeleza na kuiweka mbele yao kabla ya kufahamu ni nani ambaye atakuwa labda anafanya kupeperusha bendera au atakuwa anaelekea maeneo gani. Hususan kumbuka kwamba ni kwenye pilka pilka za kufanya uchaguzi, ukikumbuka kwamba vyama mbalimbali vimeweka azma yao na mikakati yao mbalimbali kuhakikisha kwamba vinajipanga katika ile ama ule uchaguzi wa mwaka 2027. Tumeona chama cha ODM kikijipanga kweli kweli kufanya uchaguzi wake mdogo. Tumeona vile vile chama cha UDA kikifanya mikakati ya kufanya uchaguzi wao mdogo ili waweze kubaini viongozi ambao watakuwa wanawaelekeza katika kujipanga kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kwa hiyo chama hichi cha Wiper hakijaachwa nje na kikiongozwa na mwenyekiti ama kinara wake wa Wiper huyu nazungumzia Kalonzo Musyoka, leo hii kimeanza mkutano wake wa wajumbe wa kitaifa ambao kwa sasa iwapo mpiga picha wangu watakuonyesha ni vile tu wanaji
Ya naibu wa rais Rigathi
Mawili matatu kubaini labda ni vipi mikakati ambayo wataweza kuiweka ili waweze kubaini iwapo huyu kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka atafanya kusimama kama rais mwaka 2027. Yapo maswali ambayo yanafanya kuibuka, Paul Kirobi, hususan kabla ya uchaguzi huo wa mwaka 2027, manake alikuwa amejipanga kufanya ama kusimama katika huo uchaguzi wa mwaka 2022 huyu kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, lakini kwa sababu moja au mbili aliweza kumwachia kinara wa ODM Raila Amolo Odinga aweze kusimama na aweze kusimama kama naibu ama
Naam, kunradhi mtazamaji kwa picha hizo ambazo zimekatika ghafla, lakini tutarejea kwake Mike Kagongo mwendo wa baadaye atueleze mengi zaidi kuhusiana na mkutano ambao unaendelea kwa sasa ya wanachama wa Wiper katika eneo la Karen hapa jijini Nairobi. Taarifa hiyo tutaipata mwendo wa baadaye na tunatumai kwamba Kalonzo Musyoka, kinara wa Wiper, atakuwa anazungumza na waandishi wa habari. Lakini kwa sasa wacha turejelee ile taarifa ya hapo awali ambapo kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga amepinga mazungumzo kati ya Rais William Ruto na Jaji Mkuu Martha Koome akisema kwamba mazungumzo hayo yatahujumu uhuru wa mahakama. Hebu tumsikilize.
The Chief Justice is talking about having a dialogue with the executive, which has got an active case in the court. That is how to compromise justice. Let the judges do their thing independently. We want to tell the Chief Justice not to compromise the position of the court. She already took a position. There's no need for dialogue. If I have a case in a court, I don't need to go and negotiate with the judges. There's no need for negotiations. Either I am right or I'm wrong. Either it is black or it is white. That's what it is. But if you want to compromise the judiciary and negotiate with the executive over this kind of dispute, then we are saying you are yourself going to compromise the country. Kenyans must stand firm so that we protect these institutions that were created in this constitution.
Chief Justice Martha Koome nimemtumia ujumbe leo asubuhi. Nikamwambia wakati ambao tunaishi sasa, it requires bold action and people to stand up straight against dictatorship. Wewe badala ya kuitisha mazungumzo, hiyo mazungumzo mnaenda kusema nini? Mkubaliane na Ruto zile kesi atawaachilia zipite, zingine mwachilie zipite, wananchi waendelee kuumia. Mazungumzo ni ya nini? Wewe uko na katiba. Wakati unaingia kama jaji mkuu, unashika Biblia unasema utatetea katiba. On this particular issue, the national government is wrong. The executive is wrong. The judiciary is right. Stand firm. There is nothing to dialogue over.
Bila shaka ambaye amekuwa akizungumza ni katibu wa chama cha ODM Edwin Sifuna ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Nairobi. Taarifa hiyo utaipata kwa mapana na marefu zaidi mwendo wa jioni, lakini kwa sasa naarifiwa turejee kwake Mike Kagongo atuarifu mengi zaidi kuhusiana na mkutano wa chama cha Wiper na iwapo Kalonzo Musyoka atazungumza hapo mwendo wa baadaye na waandishi wa habari. Mike?
Naam, shukrani za dhati Paul Kirobi. Samahani kwa mtazamaji wetu kufuatia hiyo hitilafu ya kimitambo, ila tumerejea tena kuhakikisha kwamba tunakufahamisha mtazamaji wetu yale ambayo yanajiri hapa katika makao makuu haya ya hichi chama cha Wiper. Nilivyokuwa nikikufahamisha hapo awali ni kwamba kinaweka mikakati rasmi ya ni vipi na ambavyo labda kitaweza kufanikisha kusimama kwa urais kwa kiongozi wa chama hichi Kalonzo Musyoka. Kumbuka kwamba haya yanajiri wakati ambapo nchi hii, taifa hili limegawanyika tu kwa wale ambao labda wanalia kwa sana gharama ya maisha. Kila Mkenya ni kweli analia gharama ya maisha, lakini kuna kosa mtu na ambaye labda atajibu swali hili la ni vipi kutatatuliwa kuhusiana ni vipi gharama ya maisha itafanya kutatuliwa ili Wakenya wote waweze kufanya kufurahia. Na hilo linaibuka, Kalonzo Musyoka anaona hii kama ni nafasi nzuri na nafasi mwafaka kabisa ya kuweza Na kulijibu swali hili miongoni mwa Wakenya, manake serikali imeshindwa kujibu swala hili ama kutatua swala la gharama ya maisha. Vilevile upinzani vilevile umeshindwa kulijibu swala hili la gharama ya maisha. Kwa hiyo Kalonzo Musyoka anaona njia mwafaka ya yeye kuweza kuibuka na kujibu swali la kufanikisha ama kutengeza gharama ya maisha, ila anashindwa ni jinsi gani atakavyoweza kulijibu swali hili iwapo yuko katika muungano wa Azimio, na iwapo yupo katika muungano wa Azimio basi itakuwa ni vigumu yeye kuweza kuyajibu haya yote yeye kama binafsi. Kwa hiyo itabidi aweze kusimama kama rais ili aweze kuyatatua matatizo ya Wakenya hapo baadaye. Kumbuka ya kwamba kinara wa ODM Raila Odinga amekuwa mara si moja akipinga kampeni za mapema, na hii ni mojawapo ya kampeni za mapema ambazo labda Kalonzo Musyoka atakuwa anaanzisha ili kuweza kufanikisha azima yake ya mwaka 2027. Na iwapo basi atakuwa anaanza hizi kampeni za mapema, ni kumaanisha kwamba atakuwa basi na sintofahamu aina fulani yeye baina yake na kinara wa ODM Raila Odinga. Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba itabidi ameondoka katika huo muungano wa Azimio la Umoja aweze kujisimamia. Anatumia nafasi hino mwafaka ya kugawanyika kwa eneo la Mlima Kenya ambalo kwa sasa limeonekana kugawanyika mara mbili. Hapo jana tumemsikia mbunge wa Yatta Bwana Robert akizungumzia kuhusu kumnasa yule mbunge wa Kiharu aweze kuingia muungano wa Azimio ili aweze kuwa naibu rais wake Kalonzo Musyoka. Hiyo ni mojawapo ya mikakati ambayo labda huenda muungano wa Azimio wanaiweka ili kufanikisha azma ya Kalonzo Musyoka kusimama urais. Kwa hiyo bila shaka tuko hapa tusikize matakwa ambayo watakuwa wameyaweka hawa viongozi wa chama cha Wiper na vile vile wajumbe wa hichi chama katika wa kitaifa wa chama cha Wiper. Kwa hiyo tuko hapa na baada ya kumaliza mkutano huu watakuwa na wa address ama wanazungumza na wanahabari watufahamishe ni vipi ambavyo wamezungumza na labda ni kipi ambacho wameweka mbele kitakachokuwa kinafanikisha malengo yao ya mwaka 2027 na labda vile vile uchaguzi mdogo ama chaguzi za chama hichi cha Wiper zimepangwa lini na zimepangwa jinsi gani. Kwa hiyo tutakuwa naregesha kwako Paul Kirobi utufahamishe yale ambayo yamejiri ama yamesalia katika taarifa zetu za midaa ya saa 7. Kutoka hapa Karen, mie ni Mike Kaguongo.
Naam, asante sana Mike Kaguongo ukiwa katika eneo la Karen hapa jijini Nairobi ukifuatilia taarifa kuhusiana na mikakati ya chama cha Wiper. Kwa sasa mtazamaji, tunaelekea maeneo ya Pokot Magharibi ambapo mbunge wa Pokot South David Pkosing amefika katika kituo cha polisi cha Kapenguria ili kuandikisha taarifa kuhusiana na semi zake wiki hii kuhusu hali ya usalama eneo hilo. Usalama uliimarishwa katika maeneo ya kituo hicho cha polisi baada ya watu wanaosemekana kuwa wafuasi wa Pkosing kufika na mabango wakilalamikia kile wanachosema ni kuhangaishwa kwa Pkosing. Naam, bila shaka ni taarifa ambayo tutakuwa tunazidi kufuatilia kwa undani zaidi, tutakuarifu kwa mapana na marefu mwendo wa jioni. Tukiachana na taarifa hiyo, mbunge wa Kathiani Robert Mbui amemsuta vikali Rais William Ruto kutokana na kuchelewa kwa pesa za mgao wa fedha za maeneo bunge NGCDF, akisema kwamba atawasilisha mswada bungeni ya kutokuwa na imani na waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u. Ameeleza kwamba bunge litakaporejelea vikao vyake, mswada wa kwanza utakuwa wa kumwondoa kazini waziri wa fedha iwapo fedha hizo hazitakuwa zimetolewa. Hata hivyo, amemsuta vikali Rais William Ruto akimtaka rais kulegeza kamba dhidi ya msimamo wake kuhusu utoaji wa ushuru nchini wa juu, kwani Wakenya wengi kwa sasa hawezi kujimudu kimaisha, huku akilaani vikali matamshi ya rais kwamba hataheshimu baadhi ya maamuzi ya mahakama nchini.
Wazazi wanahitaji usaidizi wa kusomesha watoto wao.
Na hii kazi ya kusomesha watoto imekuwa ni kazi nzito sana, kwa sababu hata nyinyi mnaelewa kwamba gharama ya maisha imepanda. Wazazi ile mshahara walikuwa wanapata imeshuka kwa sababu ya ile ushuru imeongezwa na serikali ya Kenya Kwanza. Pia tuko na shida kwa sababu gharama ya kila kitu, kama ni chakula imepanda, kila kitu imepanda. Kwa hivyo tuko na shida mingi sana, na watu wetu ambao tunataka kusaidia kuwatafutia pesa za basari ndio watoto wao waweze kusoma wako na shida kwa sababu hii mambo ya basari. Wakati huu tumezunguka na Kenya yote, constituency zetu zote 290, wabunge wametembea, tumechukua majina ya watoto na tuko tayari sasa watoto wakasome, lakini hatujapata pesa through the CDF accounts za kusomesha watoto wetu. Wa kufikia wa sasa tukiwa mwezi wa kwanza mwaka wa 2024, na unajua mwaka ulianza last year kutoka July, tumepata only 34 million in NGCDF accounts. Hiyo pesa haitoshi kabisa hata kupeana basari, na ndio tumesema tumepeana onyo kwa CS wa fedha Njuguna Ndung'u, tukasema hivi, lazima aweke pesa za CDF ndio watoto waweze kusoma. Kama hataweka pesa ambazo zinatosha basari, tukirudi bunge, kazi ya kwanza tutafanya ni kuweka sahihi tupeleke yeye nyumbani.
Na tukiachana na taarifa hiyo kuhusiana na masuala ya siasa, kwa sasa tunaingia kwenye sekta ya elimu ambapo shule ya Machakos ni miongoni mwa shule zilizowasajili wanafunzi wengi zaidi. Zaidi ya wanafunzi 400 waliripoti katika siku ya kwanza. Akithibitisha hilo, mkuu wa shule Bwana Benson Mano alitaja kuwa asilimia 90 walijitokeza na wanatarajia wengi takriban 600 mwishoni mwa juma hili. Kuhusu suala la sare za shule, mwalimu huyo mkuu alitaja kuwa wazazi walikuwa na uhuru wa kununua kutoka kwa duka zozote. Wazazi waliofika shuleni humo walitaja kuwa walipokelewa vyema na kufurahishwa kuhusu namna shughuli hii ilivyoendeshwa.
400 students have reported, which is within our expectation on day one. We are expecting the full turnout before the end of the week. But as at now, we are happy because none of the parents have been returned back. They have brought their sons. They have been admitted. We are listening to them, especially those with challenges of fees. There are those that are paying partly because of the economic challenges they are going through. We are listening to them. We also have no challenge with the structure, the fee structure. We are using the recommended fees structure by the Minister of Education.
Ingia mwendo wa saa 4 kwa sababu mipangilio iko mzuri kuanzia huko kwa lango kuu ambapo unapewa namba ya kuingia. Ukikuja tu ni kupanga foleni. Naweza sema kuwa mambo inaenda taratibu vizuri, maana naona wale wanajumuika na hii shule ni wengi na shule iko na mipangilio mizuri kuhakikisha tumepata huduma vema.
Bila shaka mtazamaji, meza ya habari kuhusiana na masuala ya masomo na elimu itakuwa inawajibikia taarifa hiyo na utaipata kwa mapana na marefu mwendo wa jioni. Kwingineko ni kwamba kama njia moja ya kutatua changamoto za ajira nchini, ipo haja kwa vijana humu nchini kuwa tayari kuenda kufanya kazi kwa mataifa ya nje. Ni kwa mujibu wa katibu mkuu katika Wizara ya Leba, Shadrack Mwadime, ambaye amesema kwamba idadi ya vijana milioni 5 hawana kazi rasmi. Akizungumza akiwa katika hafla moja ya mazishi kule Wundanyi katika kaunti ya Taita Taveta, Mwadime amewataka vijana kutafuta stakabadhi za usafiri ili kunufaika na ajira ughaibuni.
Kuna mambo mengi ambayo yanatukumba kama nchi. Moja yao ni mambo na unemployment. As it is now, we have about 5 million young people who have not been able to secure employment. Mimi kama PS wa Labor najaribu sana to knock doors abroad because they have an aging population. We have a young population. The population that obtains averagely in the Western European countries is about 45 years. For Africa and for Kenya, it's about 19 years. But we have a challenge in terms of the unemployment rate. And therefore, as you see us pleading with you young people To make use of the opportunities that are available. We know it is for the good of the national economy. As you work out there and earn foreign currency and remit it back home, we will be able not only to clear our debts, but also encourage you to invest so that you can be able to employ even more young people. So I'm pleading with you this morning, tafadhali tafuteni passports, kwa sababu tutabisha huko ng'ambo and we'll be able to sort out the major problem that we are facing.
Naam, na tukiachana na taarifa yake Shadrack Mwadime, kwingineko ni kwamba familia moja eneo la Mang'u katika kaunti ya Lamu imelalamikia njama ya kunyakuliwa kwa ardhi ya ekari 10 wanayodai kumiliki kwa zaidi ya miaka 30. Peter Koome anasema kwamba yeye ni mmiliki wa ardhi hiyo licha ya kuwa na kesi mahakamani kufuatia malalamishi ya Mary Nderitu anayedai umiliki wa ardhi hiyo. Koome anasisitiza kuwa ana stakabadhi za umiliki wa kipande hicho cha ardhi isipokuwa cheti cha umiliki wa ardhi hiyo licha ya kulipia ada zote za umiliki. Wakati kesi hiyo ikiendelea, jamii ya Mang'u inasubiri hatima ya kesi ya kipande cha ardhi ikitumaini kwamba suluhisho la haki itatendeka.
Kama mwaka wa 2020 hapo ndio mama moja akajitokeza ambaye bwanake alikuwa akifanya kazi katika ofisi ya mashamba. Sasa alipotokea akasema hii shamba ni yake na ana title yake. Sasa mimi nilipoanza kwenda katika ofisi na kuangalia nikakuta namba ndizo zili, yule alipewa namba 2846 na mimi niko na 3615.
Na hii ndio kitegemeo yetu. There's nobody employed in the seven sons that we are born, including our father. Nobody is employed by the government. Na hakuna mtu ako na ajira mahali. Tunategemea hii shamba ndio tunafanyia kazi. Hapa ndio sisi tunatoa chakula yetu, hapa ndio sisi tunakula. Alafu mtu tu amekuja from nowhere want to grab this land. So I'm just calling upon government iingilie.
Na that letter of allotment inataja 3615 na mzee ndiye alikutwa shambani, Stephen Koome Karia. So sasa mimi nilikuwa nataka niulize ama nimuulize ama niulize Wizara ya Ardhi. How comes mtu amepewa letter of allotment alafu land registrar, a competent land registrar ambaye yuko kotini, yuko ofisini, anasema ya kwamba hakuna records the such plot number? Surely I think we have a long way to go.
Inaonekana sote katika hii area hatuna mashamba, sababu kama huyu mwenzetu ameanza kuporwa mashamba tukiwa hapa na tunasikia ni namba nyingine imebandikwa, hata labda yangu ina namba hivyo hivyo imebandikwa na wenzangu hivyo hivyo. So mimi naomba serikali ijaribu kufuatilia hili jambo.
Naam, na tukiachana na taarifa hiyo kwa sasa tunaelekea maeneo mengine ambapo naibu rais Rigathi Gachagua amepuuzilia mbali siasa za urithi wa Rais William Ruto akisema ni mapema sana kujadili urithi wa rais mwaka mmoja baada ya serikali ya Kenya Kwanza kuchaguliwa. Naibu rais aliyezungumza katika kikao katika kaunti ya Bomet aliwafokea wanasiasa vijana kutoka Mlima Kenya kwa kumkosea heshima rais, akisema kwamba lengo lake ni kumsaidia Rais William Ruto kutimiza ahadi zake.
Na mimi nauliza sasa, nyinyi vijana, William Ruto amechaguliwa juzi, mwaka moja. He has 9 years to go. You are talking about succeeding him. Mnataka kurithi mzee, mnataka kugawa mzee akiwa hai? Surely you people, you young people, what is the problem? President has just been elected. Si ni mwaka moja? Ati watu naanza kusema ati ni mimi ati huyu ndio atasucceed yeye 2032. Kwanza, it is disrespectful to the president. Hiyo ni kukosa heshima kwa kiongozi. Sasa kiongozi amechaguliwa tu just last year. Ako hapa ndio ana settle down kupanga panga kazi, wewe unaanza kusema ati mimi in 9 years nitarithi. Nani anakuambia utakuwa uhai? How do you know? 9 years is a very long time.
Naam, ndio kauli yake naibu rais Rigathi Gachagua kuhusiana na siasa za urithi mwaka 2032. Tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba shirikisho la mawakili wanawake nchini FIDA pamoja na viongozi wa vyuo vikuu sasa wametaka serikali kuhakikisha kuwa washukiwa wa dhulma za kijinsia pamoja na mauaji tata dhidi ya wanawake wanachukuliwa hatua kali za kisheria. Wakihutubia wanahabari katika ofisi zao jijini Nairobi, wametaka serikali kufanya uchunguzi wa kina kwa kiini cha visa hivyo vya mauaji tata dhidi ya wanawake ili kuhakikisha kwamba usalama wa wanawake na wasichana dhidi ya washukiwa wa dhulma. Aidha, wamesema kuwa watahakikisha kuwa waathiriwa wamepata haki na pia wasihi akina dada kuwa waangalifu.
FIDA Kenya is deeply concerned by the increasing instances of violence against women and girls, and particularly the gruesome murder of one Starlet Wahu, deceased in circumstances disclosing violence against women in the form of intimate partner violence, IPV. Barely a week later, FIDA has learned with shock of the murder of a woman whose body was found at an Airbnb located in Roysambu under circumstances suspected to have been again another case of IPV.
We call upon the criminal justice actors to take into consideration the rights of the victims' families and their representatives at all stages of criminal proceedings in further reaffirming the right to access to justice. We also call upon the government to further strengthen the regulatory mechanisms for Airbnbs where the recent reported incidences have occurred.
Call to fellow students is to be very aggressive, and be your brother.